Hii ni Mwanamteule na karibu kupata elimu na tutiane moyo. Maisha ya hapa duniani hayawezi kunoga endapo wote tutakuwa katika mlengo mmoja. Kukiwa na mdhambi na kukawa na mwema, hiyo ndo dunia. Kukiwa na Simba kukawa na Yanga, hiyo ndo dunia. Kukiwa na mtu wa imani fulani na wa imani fulani, hiyo ndo radha ya kuwa duniani. Shida ni pale ninapokutana na jamaa zangu ambao wanayafosi maisha na kutaka tuwe katika mlengo mmoja. Sikia, ukikutana na mtu hajaamini dini yako na kaamini dini nyingine, usimwelewe vibaya. Hiyo ndo radha ya dunia. Heshimu kila anachokiamini, na njia pekee ya kumbadilisha si kumchukia ama kumnenea vibaya. We msogeze awe rafiki yako na umuonyeshe mema ya kule uliko. Ujaribu kumwonyesha wema wa kile unachokifanya wewe. Endapo atakuwa mlengo wako, utamsaidia nini? Wakristo wengi tumeshindwa kuwabadilisha watu kutokana na kuwa na misimamo mikavu, kwa kuamini kwamba kile tunachokiamini ni sahihi sana na kile wanachokiamini wengine sio sahihi sana. Lakini namna pekee ya kuwabadilisha ni kuwapa maneno magumu yenye ukakasi. Dunia haiendi namna hiyo. Wale wasafiri wa kwenda mbinguni huwa tunaamini kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe hakuaminika kwa wote. Wapo waliomkataa toka kuzaliwa kwake, wapo waliokataa hata kila alichokifundisha. Lakini pia matendo yake na kazi alizozifanya ziliwafanya wamsadiki kwamba kumbe huyu ndiye, pamoja na kwamba tulimpinga. Sasa wewe jamaa yangu ambaye unaamini katika dini yoyote, katika itikadi yoyote na katika jambo lolote lile, ukitaka kumbadilisha mtu, anza umsogeze na awe rafiki yako, na mwisho wa siku jitahidi kwa namna yoyote ile kumuonyesha mema ya upande wa pili ulipo. We kama ni Mkristo na mtu hajaamini, muonyeshe ile ladha ya kuwa Mkristo. Akiwa Mkristo atapata nini? Wanafunzi wa Yesu walimuuliza, tumeacha yote ili kukufuata, tutapata nini? Lakini jibu lililokuja kwamba mtapewa hayo mlioyaacha na mengine zaidi, na mengine zaidi. Hivyo basi wewe ambaye umetenga muda ili kunitazama kwa wakati huu, huo ndo ujumbe ninaoleta kwako. Sisi Wakristo tunalo jukumu la kuwaonyesha wasioamini mazuri ya kuwa Mkristo ili tuweze kuwabadilisha. Kuwachukia pekee na inawasogeza mbali zaidi kwa kufikiri kwamba hata wakiamini hakuna jipya. Bila shaka utakuwa umenifahamu. Hata wewe ndugu yangu unayeamini katika imani fulani, katika dini fulani, kwa kuwa imeandikwa asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo unapomnenea hukumu anaona hana la ziada, hata akija huko ni kama vile anapoteza muda. Mpe radha ya kuwa Mkristo. Pengine akiachana na dunia akiwa Mkristo atapata nini? Tujitahidi kuwageuza watu kutokana na mifano yetu bora na si kwa kuwachukia ama kuwakandamiza kwa maneno ambayo yanawakatisha tamaa. Kukuletea haya ni mimi mtia moyo toka kwa Bwana, Mwalimu Peter Maresa. Asante na kwaheri.